Nimekuja leo kwa ajili ya kutazama mdhamini mpya, ambapo nilipopata mwaliko huu nikasema nifike. Lakini kama unavyojua bwana, mimi kuongea sana hivi boga siwezi. Lakini kwa nilivyotambulishwa nadhani ni wakati sasa kwa viongozi wetu wa nchi huwaga hawana timu. Lakini kwa hapa tukikumbuka kumbuka kidogo, tunaweza tukamsikiliza kidogo Mheshimiwa Jakaya alikuwa na yapi. Leo kazi. Waheshimiwa waandishi wa habari, waheshimiwa viongozi wa timu ya Geita na kampuni ya GF. Mimi nashukuru sana kwa kuweza kunialika, na nilipopata wasaa huu kutoka kwa kijana wangu Hemedi Kivuyo, mimi mzee wenu nikasema sina nungwa, nitafika na tutaweza kuzungumza. Lakini shukuru vilabu hivi, George Mpole yupo? Ni top scorer. Oda, kazi nzuri sana. Lakini kiatu safari kipo. Maana umeona ushindani huu. Umeona ushindani wa aina yake. Ukiangalia nani kasajili, nani kasajili. Kwa hiyo tuseme tu kwamba tuombeane. Na tulipofikia pale katika top scorer, basi tupashikilie pale pale. Maana kuna watu pale wanatolea mate, wanasema hapa lazima mwaka huu kuwe na watu wengine. Nikushukuru sana. Unaitwa nani?
Salman. Suleiman.
Suleiman?
Salman.
Samarkand?
Salman.
Ah, okay. Nikushukuru Bwana Salman, hamjaonyesha mmesaidia Geita kiasi gani, lakini mmeenda Kiislamu zaidi. Najua watu waenda Kiislamu zaidi kwamba hata mali huwa hairuhusiwi kutaja. Kwa hiyo na hili madam jambo linakwenda acha liende hivyo hivyo. Kwa hiyo mnaweza mkajiuliza, mheshimiwa vipi? Mbona huku? Napokuwa kule kule huku huku. Maswali sitaki. Lakini waandishi wa habari hamwishi maswali wa. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kuweza kusapoti timu yetu na Mwenyezi Mungu akawabariki sana. Niko nje ya nchi na nimetoka kidogo tu hapo airport nikasema ngoja niwahi. Mambo mengi sana. Baada ya kusema hayo, niwashukuru waandishi wa habari. Tuendelee kumsapoti mama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayoifanya. Nimeona kiwanja kimejengwa kule Ruangwa kwa Mheshimiwa Majaliwa. Kwa hiyo hili nalo sio dogo. Sio dogo kabisa. Kwa hiyo nawashukuru sana. Fikisheni salamu zangu waandishi wa habari. Mwambie Mheshimiwa Msoga anakusalimu kweli kweli. Naendelea kuupiga mwingi. Kwa hiyo niseme kwamba nashukuru kapteni, nashukuru na wengine kabisa. Lakini Geita ni sehemu ambapo alitoka Mheshimiwa Magufuli. Hebu tumsikilize naye alikuwa na yapi.
Naomba nichukue fursa hii kuweza kuwashukuru kwanza waandishi wa habari. Kiukweli mmefanya kazi kubwa sana. Nilishukuru vile vile hata manispaa ya Geita ambayo inadhamini hii timu. Kwa kweli you have done a very good job. I really appreciate these guys. Wewe unaitwa nani?
Salman.
Eh?
Salman. Salman.
Na nyinyi ndio wadhamini kwenye hili, si ndio?
Sahi.
Haya matrekta mnayouza mnatoa kodi. Mara ya mwisho audit akafanya lini hapa audit?
Juzi tu mwezi wa Julai.
Wewe ni nani? Anaongea ukweli huyu? Nikushukuru sana. Hebu nipe mkono kwanza.
Asante sana.
Very good.
Tunashukuru sana.
Wakati nafika nikajua labda uongee Kiswahili, unaongea Kiingereza.
Sahihi kabisa.
Salmani oe. Hivi ndugu zangu, ndivyo tunavyotaka wawekezaji wawepo hivi.
Sio mnawekeza tu kwenye sehemu hizo, wakati vilabu hivi vinahitaji sana nguvu zenu. Niwashukuru sana. Hii michezo inaleta ajira na inaleta ajira kwa kiwango kikubwa sana. Kipindi cha nyuma huko hata wakina mama walikuwa hawashangilii, lakini sasa hivi ukiingia pale kwenye lile dimba la Mkapa ama kule Geita, hata Wasukuma na wenyewe siku hizi wanashangilia mpira. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu. Namshukuru hata yule top scorer yule kijana nani anaitwa Mpole. Yule sio mpole, yule ni mkali. Kwa sababu kwa magoli kama yale amefanya kazi nzuri sana. Wewe kijana, hebu simama. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mwenyeji wa Mbeya.
Sasa huku Geita ulifuata nini?
Pata hela na madini.
Mbeya oe. Haya, subiri kwanza. Kiatu kipo au hakipo?
Kipo. Kipo.
Una uhakika ndugu yangu?
Na uhakika.
Umecheza mechi ngapi mpaka sasa hivi?
Nimecheza mechi tatu.
Mechi tatu. Kwa hiyo unaniahidi, si ndio?
Kipo eh.
Sasa ole wako kisipatikane kile. Kwa hiyo ninawashukuru sana ndugu zangu. Hii kazi ya masuala ya mipira sio kazi ndogo. Na hawa wadhamini wanaojitokeza hata katika vilabu vingine tunawashukuru sana. Kwa kusema haya, nawashukuru hata waandishi wa habari, leo mmekumbukwa. Mmepata hata vinywaji, mshukuru Mungu. Kwa sababu nyinyi kutwa nzima mpo mnagaragara kwenye barabara kwenye nini. Kwa hiyo GF hawa wanaonekana kwamba kabisa ni watu safi. Na mimi nimefurahi kweli kweli. Umenielewa Bwana Salman Khan?
Nimefurahi.
Asante sana.
Asante.
Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana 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 kwa dhati ya moyo wangu. Niwashukuru waandishi wa habari. Nimeona hapa kuna ITV na watu wengine East Africa. Mimi nikiona hivi kwa kweli, kwa dhati ya moyo wangu ninafarijika sana. Baada ya kusema hayo, sina lingine la kuzungumza hapa. Waandishi wa habari mnafanya kazi nzuri sana. Geita oe!
Oye.
GF oe!
Oye.
Sasa kile kiwango ambacho kwa mfano huyu Mpole akafunga, mmeandaa shilingi ngapi?
Tunajipanga ku
Sio kujipanga, sema hapa hapa. Naongopa ndugu zangu. Si ndio aseme hapa hapa? Sema bwana. Hata kama sio kampuni sema mwenyewe.
sahihi kabisa. Kama alivyosema mwenzangu, tumemwandalia hoteli ya siku mbili tatu pale.
Sasa hoteli si atarara tu atakula huyu. Tuna
Atapata na chakula, atapata na dina, haina shida.
yani kutaja tu kiwango pale imekuwa ngumu, si ndio?
Atakuwepo. Tukasema kama ulivyosema tutakaa Kiislamu.
Wewe nani, embu Kivuyo njoo hapa.
Naam.
Sasa mmemwandalia shilingi ngapi akifunga? Tena ni timu ya mnacheza na timu gani vile?
Sahel ya Sudan.
Ya Sudani, mmeandalia shilingi ngapi?
Atakayefunga hata kama sio Mpole, yeyote atakayefunga, viongozi wameahidi donge nono kwao.
Ndio. Kila mmoja tu anasema donge nono, donge nono. Mwambie Zahara Michuzi aandae donge nono kweli kweli.
Sawa mheshimiwa.
Na ole wake, si yuko manispaa pale?
Ndio mkurugenzi.
Sasa ole wake asiandae donge nono.
Sawa mheshimiwa.
Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, nawashukuru sana. Waandishi oe! Mpira safi. I'm very good on that. Thank you.
Asante sana. Asante sana.
Jamani, nashukuru.
Appreciate kama hayati.
Mweleze nani?
No, appreciate kama hayati kwa heshima yake, kwa sababu hayupo duniani. Itakuwa ni vyema useme aliyonukuu ni hayati Magufuli, na kwa heshima zake umempea hiyo nani vizuri.
Niseme kwa Kiswahili au niseme kwa vile?
Ya hivyo hivyo kwa lugha yako nzuri.
Ya Kisukuma.
Sijamuelewa.
Huyo ni hayati na ni mheshimiwa, umeitumia sauti yake.
Sawa.
Lakini umetumia vitu ambavyo ni current ambavyo yeye hayupo.
Sawa.
Appreciate kwamba angekuwepo pengine angefanya hivi, tunaheshimu sana mchango wake na vitu kama hivyo. Iwe clear vizuri.
Sawa. Okay, sawa. Nawashukuru sana waandishi wa habari. Mimi sauti zangu ziko nyingi. Hivi karibuni nafikiri mtakuja kuisikia ya Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Na nawaahidi kweli kweli. Lakini kwa leo nimeamua kuchagua viongozi hawa wawili kwa sababu ukimwangalia Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ni mtu wa michezo. Ukimwangalia Mheshimiwa Magufuli alikuwa vile vile anasisitiza sana katika masuala ya timu yetu ya taifa kufanya vizuri. Kwa hiyo kwenye hili kidogo tunakuwa tuna appreciate michango yao mbalimbali. Na ndio maana nikamuigiza Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli. Na pale tulipokuwa tukifungwa tulikuwa tunamuona jinsi gani anavyokuwa mkali. Halikadhalika sio yeye tu, hata mama naye vile vile huwa anatuombea timu yetu iwe inafunga na inafanya vizuri. Kwa hiyo kwa leo hawa ni baadhi tu, lakini ni wengi sana kulingana na presi. Ilikuwa inaeleza kitu kidogo tu, mimi nimekuja kusherehesha ili kuweka mkazo fulani hivyo. Baada ya kusema hayo, nakushukuru Hemed Kivuyo, nashukuru Salman, namshukuru wachezaji wote wa Geita na waandishi wa habari kwa kuweza kufika kwenu na kuweza vile vile kuweza kuwa na utayari wa kuchukua tukio kama hili. Baada ya kusema hayo, asanteni sana.